Mlamu. Inakuwaje mlamu wangu?
Poa.
Nipe tano basi, amba basi enuka mwanzo na tuna jambo naye mlamu.
Jambo gani? Hebu niache bwana na shida zangu.
Yaani mlamu kweli mazee, yani mimi nakupigia goti yani mlamu wangu. Hebu fikiria kama ni haki kweli nilivyofanyiwa na dada yako yani.
Umfanyaje?
Yaani mimi nampigia simu ashiki mazee.
Sasa labda ana kazi zake wafanye.
Yaani siku ya tatu leo, siku ya tatu mazee, hebu fikiria vitu vingapi namuonyesha yule dada yako.
Mtu kama hakutaki hawezi kuambia hivi hivi, akuonyesha vitendo, na pia ujiongeze.
Sio hivyo mlamu, wewe mwenyewe unajua mimi ninavyompenda na dada yako, angalia sasa nifanya mimi nini mazee.
Sasa ndo nilalamikie mimi ndo ninakuacha.
Hebu fikiria.
Hebu niache.
Mlamu pia alikataa kama hivyo mlamu, hebu angalia vitu vingapi mimi nilifanya dada.
Angalia, angalia, wanipigia kelele. Mwenyewe napumzika huko nyumbani yenyewe pia hivyo hivyo. Hapa nakuja kutulia hapa nipata huku.
Basi just twende basi tukaongee naye basi ndio kanitie.
Sitaki niache. Usinishike, nenda zako.
Twende kanitie basi mlamu.
Sasa hakutaki haya. Ngoja nikwambie ukweli, sio niambie.
Sasa nitakitoka mimi baba, kumbuka mimi ndo naalisha pale nyumbani kwenu. Mimi ndo naalisha.
Amlishana, kila mtu ana mkono wake wa kula. Hebu niache, nenda zako.
Mlamu lakini mazee ni sivyo, mimi naumia nafsi mlamu.
Toka unini, mbona mambo hayo wewe?
Mazee Mungu aona, walai tena kama Mungu aone.
Kama hakuoni wewe, shauri yako.
Mlamu lakini hebu fikiria mimi na jitihada yangu namfanyia dada yako mazee yani.
Mtu asipumzike mahali haya, kalala wewe. Lala. Lala.
Mlamu, mazee dada yako mimi nakupata huku huku dada yako mimi naumia sana.